Jamani, how do you do this to your fellow Kenyan? Mkenya mwenzako, msichana mwenzako, mwanamke mwenzako ambaye unajua amesafiri ili atafute mokoto, unamfanyia unyama style hii mpaka anasaidiwa na Mkenya mwenzako. Hii, kuna watu wana roho. Guys, there's this lady ambaye anajiita dalali ndani ya Saudi Arabia. Bado nataka kujua hili jina lake vizuri ndo nije niliseme vizuri hapa. Sitaki kuongea uongo. Kuna huyu msichana ambaye ni dalali ndani ya Saudi Arabia ambaye kazi yake ni kusaidia wasichana ambao wanateseka na Saudi na kuweka ndani ya nyumba ili aweze kuwashughulikia na kuwatafutia kazi. Ni vizuri kabisa. We do congratulate her because of this. Tatizo ambalo limepatikana ni kwamba huyu msichana, kwa wale wasichana ambao amewatia kwa ile nyumba yake, accommodation yake, ama kwa ile room yake ambayo anaifanya kama accommodation, kuna wakati anakosa kazi kabisa completely ya kuwapa ili wakafanye kazi. Sasa ikishafika hapo, yeye anawaofa hawa wasichana waende wakalale na wanaume wengine nje ili waweze kulipwa pesa. Zile pesa zitakazolipwa waendeshea awalipe, na yeye pia achukue zake, na zile zake atakazochukua yawaambia, nachukua hizi kwa sababu hapa utakula na hapa utaishi kwangu bure. Sasa kitu ambacho kimetokea, kuna msichana ambaye alikemboishwa. This lady is from Mombasa. Alikemboishwa kutoka kwa nyumba yake, ile nyumba ya mwajiri wake ambapo anafanya kazi, na pale alikuwa apitia mateso. Alipokuwa apitia mateso, kuna msichana wake ambaye ni rafiki yake mwingine akamwambia, kuna dalali ambaye najua mimi yaishi hicho kijiji ambacho atoka, nitampa namba yako, mtafutane aweze kukusaidia. Msichana aliposikia kuna Mkenya mwenzake ambaye yaishi karibu na pale, akakubali msaada ili asaidiwe na Mkenya mwenzake. Asichokijua ni kwamba yule Mkenya mwenzake ni shetani, afadhali mara mbili mara 20 yale mateso yale Mwarabu pale mahali ambapo anateseka. Msichana akakubali maskini, na yule ambaye ni kemboi tayari, ambaye ni dalali, akaja akamchukua ili amkemboishe. Alipomkemboisha kufika kwa ile room ama ile nyumba ambayo yawaeka pale, kwa siku chache tu zilizofika, kwa sababu urembo ule msichana ulimfanya huyu dalali akaona kwamba hii ni business tosha, nitakuwa nishapata. Instead amtafutie kazi nje ili aweze kufanya kazi kama wasichana wengine ambao wanafanya kazi nje, yeye akaamua kuchukua picha za huyu msichana ili aweze kuzisambaza kwa wanaume ambao wanamuitisha wasichana waweze kulala nao kwa pesa ambayo ni nzuri. Akawatumia zile picha, baadhi yao wakiwa Sudan, baadhi yao wakiwa Wakenya, wanaume ambao wanaishi Saudi Arabia, ambao wanaishi kivyao. Kikweli mvulana mmoja kutoka Kenya pia ambaye sitaki kumtaja jina lake, ambaye ndo alini approach, aliniambia kwamba aliitishwa pesa kadhaa ili aweze kupewa msichana, na aliambiwa kwamba huyu msichana ametoka ndani ya nyumba yuko fresh, kwa hivyo anahitajika alipe 500 Saudi Riyal ili aweze kupewa msichana alale naye kwa usiku mmoja peke yake. Na mvulana naye pia kwa sababu ako na hamu zake, na huyu mvulana kiukweli ni dereva, na akaamua kutoa ile pesa ili ampate huyu msichana ambaye ameambiwa ametoka ndani ya nyumba. Na tatizo kubwa la mvulana si kuwa eti amemchukua yule msichana kisa na maana yataka ama ana hamu sana kulala na yeye, lakini ni baada ya kutumwa ile picha. Alipopata ile picha, huyu mvulana aliona ile picha ni msichana ambaye anamfahamu, ni msichana ambaye anamjua, na ni msichana ambaye anajua alikotoka kabisa, na aliamua kumwambia huyu msichana kwamba nitakupa pesa, huyu msichana umlete kwangu ili nilale naye, kumdanganya yule dalali ya kwamba yeye anamhitaji kimapenzi, lakini kiukweli kabisa ilikuwa si mapenzi ambayo yataka kutoka kwake, japo alikuwa yataka kumsaidia huyu msichana atoke kwenye mikono ya shetani ambaye shetani mwenzake ni yule Mkenya mwenzake ambaye ni kama dalali. Just get to under, yani jaribu kuimagine hiyo story. Sasa huyu mvulana alitoa 500 zake ili huyu msichana aletwe kwake. Msichana hajui kama apelekwa wapi. Msichana aliambiwa tu uenda kazini, ukakae huko kazini, lakini kesho nitakuja kuchukua. Msichana akijua wazi kabisa huyu nampeleka aende akafanya mapenzi na yule kijana, kwa sababu kijana ameni offer 500 Saudi Riyal. Na kiukweli akampiana kwa taxi, msichana akachukuliwa mpaka kwa ile nyumba yule kijana ambaye ni kijana Mkenya mwenzake. Alipoingia pale ndani, yule jamaa wa taxi ndo anafaa alipwe, akachukua 500 akampa yule kijana wa taxi na akamwambia kijana wa taxi, "Don't come back in this house." Alimwambia tu reality. Ilikuwa ni Msudani, akampa hiyo 500 akamwambia, "Chukua hii pesa, take it to the person ambaye amekupa huyu msichana umlete kwangu, and kesho akikwambia urudi hapa usirudi, na ukirudi hapa nitakuitia askari."
So msichana aliingia ndani. Msichana alipokuwa yona ile argument hakujua kitu gani kinaendelea. Msichana alipoingia mpaka ndani, mvulana akamuuliza jina lake na kitu gani kilimfanya mpaka akakemboi. Msichana akajiuliza, kwani umeambiwa nani mimi ni kemboi? Mvulana akamwambia, mimi I know everything about you. Mpaka hivi ninavyokuambia nimelipa pesa ili uje hapa mimi nije nikulale. Wewe umeuzwa kwangu kama malaya, kama prostitute. Sasa hii nafaa nilale na wewe ninavyotaka usiku mzima mpaka kesho saa 2 saa 3 ile gari iliyokuleta itakuja ije kuchukue baada ya kwamba wewe umeniserve. Na ukikataa kuniserve kulingana na sheria, zile pesa nilizokulipa 500 nitabidi niregeshewe. Msichana alishangaa akaanza kujiuliza, kwa hivyo yule dalali ameniuza mimi nije nilale na wewe? Akamwambia yes, lakini wewe si ni mtoto wa mtu fulani mtu fulani? Msichana akasema naam. Wewe si ni mtoto umetoka kijiji fulani na kijiji fulani Mombasa? Msichana akasema naam. Kwa nini umekemboi? Msichana akajieleza, mimi nimekemboi hivi na hivi na hivi. Na ni nani alikudirect kwa yule dalali? Akamwambia ni mtu fulani mtu fulani mtu fulani. Na ni kazi gani ambayo dalali amekupromise utafanya? Akamwambia mimi dalali amenipromise nitafanya kazi yote bora nipate pesa. Amekuambia kwamba atakufanya kama malaya? Msichana akasema no, she have never told me something like that. Mvulana akamwambia basi ujue kuanzia leo wewe umefanywa kwa malaya, lakini mimi nitakusaidia. Sitakuruhusu utoke kwenye hii nyumba mpaka nihakikishe nimekupiana kwa mikono salama ili uweze kurudi zako nyumbani, kwa sababu kupata kazi sahihi hapa ni ngumu. Kazi za house to house kama wewe kama Kemboi, kupata kazi sahihi ni ngumu, kwa sababu hata wale wenye document ambao ni house to house tayari kupata hiyo kazi imekuwa ngori. Itakuja kwa wewe Kemboi. Tafadhali dada yangu, nakuhusia sana, mimi sitakufanya kitu chochote kibaya, na ile 500 yangu niliyoipeana kule acha iende ya Kaisari, sitaitisha na wewe, sitafanya mapenzi na wewe, sitaki kukutumia wewe kama furaha yangu ambayo niko nayo. Kiukweli nilikuwa nataka kweli msichana kulala naye, lakini kupitia hii situation wewe nakujua vizuri, hata kama hatuhusiani damu, lakini tunahusiana kwa sababu umetoka mtaa ambao mimi naufahamu vizuri. Hata kama wewe haunijui, mimi namjua mpaka mzazi wako, najua kakako, najua dada yako. Siwezi nikakufanyia unyama dada yangu. Kitu ambacho nitakusaidia, nitakutia polisi ama nikupeleke kwa immigration ama embassy ikusaidie uweze kurudi zako Kenya salama salmini. Huyu mvulana amenipa hiyo story baada ya kwamba amempeleka huyu msichana deportation. Alichukua huyu msichana akampeleka deportation. After kwamba ametoka deportation, ameniambia, ni jamaa tu ana approach anakuambia, KG, niona wewe ni mtu wa media, unaongelea sana hizi stories za wasichana especially wa Saudia wa huku Gulf. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nimepatana nacho mimi juzi ambacho kimenishtua na acha kushtua peke yake, kimenifanya nishike kichwa changu mpaka saa hii naumwa, kwa sababu nimeona anayefanya huu unyama ni Mkenya na anafanyia unyama Mkenya mwenzake. You can just imagine Mkenya ambaye amekuahidi atakakusaidia wewe, kumbe ule msaada ambao atakukusaidia wewe ni msaada wa kinyama ambao utamfaidisha yeye. Msikubali kudanganywa, msikubali kudanganywa. I always advise people kukemboi kama unateswa ndani ya nyumba, lakini je, kule unakokemboi unajua unakemboi unaenda wapi? Ndio mimi unasema afadhali mara 20 mara 200 uteseke pale kwa Mwarabu kama hauna minza kukemboi ujue unaenda wapi. Lakini kama una minza kukemboi unajua una kemboi ili uende deportation, na kemboi uende migration, una kemboi ili uende mahali ambapo utapata msaada kwenda zako nyumbani, well and good. Lakini kama una kemboi uende mahali ambapo utapata kazi nzuri pia fine. But kama hauna uhakika kwa yule dalali unaenda kwake, don't. With a capital letter, please don't kemboi, kwa sababu kule unakoenda hujui unaenda wapi. Unaweza pata na mateso kule, ukatamani mara 200, ukaanza kujiuliza kwa nini nilikemboi, kwa nini sikubaki wale mateso ya Mwarabu, kwa nini nimekuja huku kwa Mkenya mwenzangu naona mateso mara 200, tafadhali ningekuwa nimeishi kule. Guys, this is a lesson. Na hii act kama nataka, yani hii story hii act kama mfano mzuri, isi act kama mfano mbaya. Ni kitu cha kushangaza sana.